Maaskofu wa Katoliki nchini Uingereza wamepinga kura ya kusaidiwa kujiua, huku mmoja akisema inawakilisha siku ya giza katika historia ya nchi hiyo. Wabunge walipiga kura 330 kwa kura 275 kwa mswada wa tatu unaohusu mwisho wa maisha, ambao unaruhusu vifo vinavyosaidiwa na daktari kwa wagonjwa wanaochukuliwa kuwa na chini ya miezi 6 ya kuishi. Wabunge walipiga kura 330 kwa kura 275 kwa mswada wa tatu unaohusu mwisho wa maisha, ambao utaruhusu vifo vinavyosaidiwa na daktari kwa wagonjwa wazima wanaochukuliwa kuwa na chini ya miezi 6 ya kuishi. Ingawa mswada lazima upitie hatua kadhaa katika mabunge yote mawili ya London, kura ya Novemba 29 katika baraza la Commons inamaanisha kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba mswada huo utapitishwa na kuwa sheria. Kufuatia kura hiyo, Askofu Philip wa Portsmouth alisema inasikitisha, kwani litaweka shinikizo lisiloweza kuvumiliwa kwa wazee na wagonjwa mahututi na kudhoofisha imani ambayo kawaida huwekwa kwa madaktari na walezi. Ninaogopa pia upanuzi unaongezeka wa ustahiki kwa aina zingine za watu. Uingereza sasa imevuka mstari, mambo hayatakuwa sawa tena, Askofu Egan alizungumza. Askofu Mark Davies, ambaye mnamo Septemba alitoa barua ya kichungaji akiwataka Wakatoliki kufanya kampeni dhidi ya mswada huo, pia alionyesha kusikitishwa na kura hiyo. Alisema ni siku ya giza kwa nchi yetu, wakati ushuhuda wa Kristo wa huruma ya kweli na thamani ya maisha ya mwanadamu inahitajika zaidi kuliko hapo awali. Askofu msaidizi John Sherrington wa jimbo la Westminster, askofu mkuu wa masuala ya maisha ya kongamano la maaskofu wa Uingereza na Wales, alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kwa niaba ya maaskofu wote, ambapo alieleza mswada huu kuwa na dosari kimsingi. Tunaomba jumuiya ya Kikatoliki iombe kwanza wabunge wapate hekima ya kukataa mswada huu katika hatua ya baadaye. Tunajali hasa vifungu katika mswada vinavyozuia kutekeleza ipasavyo pingamizi la dhamiri, kutoa ulinzi duni kwa hospitali za wagonjwa na wauguzi ambapo hawataki kushiriki katika usaidizi wa kujiua na kuruhusu madaktari kuanzisha mazungumzo kuhusu kusaidiwa kujiua. Tunaomba sauti hizi zisikike katika hatua zinazofuata za mswada ili kuimarisha wasiwasi mkubwa kuhusu sheria hii iliyopendekezwa. Mswada huo unaruhusu wahudumu wa afya kusaidia katika kujitoa uhai kwa idhini ya madaktari wawili na jaji wa mahakama kuu. Ilianzishwa na mbunge wa Labour Kim Leadbeater na kuungwa mkono na waziri mkuu Keir Starmer na waziri wengine wa serikali. Akifungua mjadala wa saa 5, Leadbeater alisema mswada wake utaleta chaguo, uhuru na heshima mwisho wa maisha. Alizungumza akisema, sote tunapaswa kuwa na haki ya kufanya uchaguzi na maamuzi tunayotaka kuhusu miili yetu. Akiongeza kwamba tunazungumza juu ya kuwapa watu wanaokufa uchaguzi wa jinsi ya kufa. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika channel yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.